A Slave Became a King, eh? It has been kama miezi 10 hivi toka achie I Like It pamoja na Sho Madjozi.
Yeah.
Ukimya umesababishwa na nini? Na wewe ni mtu wake wa karibu, ndio maana tunakuuliza hivi.
Tunaona album sio kitu rahisi kutengeneza. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunaweza kujijibu tu kwa haraka haraka kwamba ukimya umesababishwa na yeye kutengeneza album na vitu kama hivyo, kwa sababu album sio kitu rahisi mtu kutengeneza, inachukua muda mrefu, kwa sababu unaona ana nyimbo 20 kwenye album. Lakini album ili iwe album huwezi kufanya nyimbo 20 hizo hizo ndo zikawa za album. Unaweza kutengeneza nyimbo nyingi and then ukafanya selection ya nyimbo, ukasema hizi ndo nyimbo ambazo nachagua ziwe kwenye album yangu. Kwa hiyo muda mwingi ulikutumika kwenye kufanya nyimbo kwa ajili ya album na vitu kama hivyo. Yeah.
Tumeona pia kwenye A Slave Became a King kuna ngoma ambayo ameshawahi kufanya na Sho Madjozi ipo, lakini kuna nyingine ambazo ziko mpya na ngoma kama karibia 20 hivi kwenye album na maproducer ni sita tu. Kuna wewe, kuna Mr. T-Touch na wengine. Wewe umetengeneza ngoma ngapi katika ngoma hizo 20?
Kwanza ngoma zote ambazo zipo humo mimi nimepitia kama producer, main producer, lakini pia mimi nimetengeneza ngoma kama 15, 14 humo. Yeah.
Okay. Unaweza ngoma 14 ama 15. Tumeona selection kubwa ya ngoma ambazo amezifanya ni wale wasanii ambao alifanya nao kazi mwanzoni, Ben Pol, Rich Mavoko, Winnie. Tulikuwa tunaulizia pia tu kwa ukubwa wa jina la Darassa na msanii bora kabisa wa hip hop. Watu walitarajia kuona majina ya legends wakubwa kuna hip hop Bongo, lakini hawajaonekana mule ndani. Selection ya watu kufanya collab na kushiriki katika hii album ilikuwaje?
Selection ya watu nadhani tunaangalia kitu kizuri. Hatuangalii wewe ni nani. Hata kama wewe ungekuwa unaimba vizuri, ungekuwepo kwenye album, kwa sababu sisi tunatafuta kitu kizuri ambacho kinaweza kumfaa mtu na watu kusikia na kusema kwamba kulikuwa na sababu ya yeye kufanya collab na huyo mtu. Kwa hiyo kikubwa ambacho kinaangaliwa hapo ni wewe una deliver nini, sio wewe ni nani. So nadhani hicho ndio kitu ambacho tumekiangalia kwa ukubwa na watu ambao tulikuwa tunawapata kwa urahisi kutokana na schedule yetu. So ipo hivyo, watu ambao wamepatikana ni watu ambao sisi tuliona sahihi kabisa kwamba wanafaa kwenye hiyo album, wamekuwepo na vitu kama hivyo. Yeah.
Sasa.
Kuna ngoma moja ameshirikishwa msanii ambaye of course namjua, nataka nimuulize Darassa mwenyewe anielezee zaidi. Lakini ni msanii mpya kwenye muziki. Amefanya ngoma na Frida Amani, kama sikumwandikia Frida Amani, lakini kwenye ngoma ya Darassa yupo na kuna story kwamba Darassa kamsign kwenye record label yake ambayo pia na wewe ni part of that.
Mimi naomba hivyo vitu vingine vya watu kuwa wamesainiwa au hawajasainiwa, tutaviongelea zaidi, lakini kwa leo tuongelee sana kuhusiana na album na vitu kama hivyo, kwa sababu ndio vitu ambavyo ni muhimu kwa saizi kusikia. Yeah, lakini vyote vinawezekana. Darassa ni msanii mkubwa ambaye anaweza kumsimamia artist, anaweza kufanya chochote. Kwa hata hivyo pia tutegemee kama itakuwa hivyo atatangaza rasmi na vitu kama hivyo, lakini kwa saizi tuongee kuhusu album.
Okay, kwenye mwaliko wa album kuna wasanii gani mmewaalika? Maybe wale waliofanya nayo kazi ama kuna wengine zaidi ya hapo?
Hawajaalikwa wasanii, wamealikwa wadau tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti. Kwa nadhani tutaona, lakini sana sana sio wasanii, wadau tofauti wamealikwa. Yeah.
King Kapita yupo kwenye digital platform ya Darassa.
Nani?
King Kapita. Unategemea chochote kuanzia sasa hivi kwa King Kapita?
Exactly. Na nakwambia tutegemee vitu kama hivyo tofauti.
Sasa tuliona umetease kuhusiana na kufungua tawi South Africa la studio yako.
Yeah.
Plan imekaaje mzee?
So, inshallah 2020 was very nice here. Imetutreat vizuri. Tumeona ulikuwa very productive year. Tumefanya album tofauti tofauti za wasanii. Nimefanya album yangu, nimefanya album ya Darassa, lakini pia kuna vitu vingine ambavyo tumejaribu kuvifanya. Tutegemee mwakani taarifa zozote kama kuna tawi linafunguliwa la Abbah Music, all are possible. Yeah. Okay.
Okay, Darassa, I mean Darassa jamani. ABBAH, kupitia interview ambayo ulifanya na Wasafi kwenye The Switch, ulisema kwamba uko South Africa kwa ajili ya kuandaa pia albamu yako. Wewe kama producer unatakiwa kujitangaza. So far albamu yako imefikia wapi mpaka sasa hivi, lakini itakuwa ina ngoma ngapi?
Album yangu itakuwa na ngoma 16. Yeah, 16, lakini tunapeana nafasi, acha mzee mzima aende, mimi nitakuja baadaye January kama Mungu atabariki, January to February up around there. Lakini my album is done done. Yani hata sasa hivi nikisema nataka ni release album na release. I'm so happy album yangu imeisha na yeah, album yangu na nyimbo 16 ya wasanii tofauti tofauti Tanzania na nje ya Tanzania. Yeah, ina producer mimi kama producer, lakini pia ina ma DJ.
Yeah. Kwa hiyo yeah, ina collab za ndani na nje ya nchi. Tutegemee kuona hivyo. Haikutoka kwa sababu ya, I think platform nyingi mwezi wa 12 zimefungwa kibiashara. Mimi kama mfanyabiashara wa mziki nimeona nina sababu ya kuvuta kidogo mpaka January platform zikifunguliwa, and then nitarelease album yangu. Yeah.
Sasa track number 8, Blessings, kupitia Slave Become a King.
Yeah.
Darasa tunamwona T-Touch pamoja na ABBAH Process. Ilikaje hiyo mzee? Ilikuwaje?
Feelings, tumekaa studio tumetengeneza kazi, tumeona iwepo kwenye album kama blessing, kama ukumbusho wetu sisi kama African Brothers, kama Tanzanian Brothers ambao tumeshikana na kufanya kazi ya muziki na tunapendana. Tulifanya kitu tukaona okay, kuna maana hata siku moja tukikua kwenye muziki yetu, kwenye utu uzima wetu, tukiangalia album tunasema da, hii ilikuwa nyimbo ambayo tulikaa tulifanya kwa sababu ya feelings zetu na ukumbusho wetu sisi kama wanaharakati. So iko hivyo tu. It was just a feelings na vitu kama hivyo, yeah.
Vibes ilikuwaje wakati wa audio making ya Blessings?
Hiyo kitu ambacho nakumbuka, hiyo audio tumerekodi asubuhi sana. Alikuja Darasa asubuhi sana. Yaani nakwambia chai yenyewe tulikunywa studio.
Yeah?
Hiyo siku nakumbuka. Akaja Darasa tukapiga tukarekodi na vitu kama hivyo. Yeah, sikuimaliza mimi, nikaimaliza siku nyingine. Yeah, tukaenda kwa T-Touch naye akamaliza kwa muda wake. Vitu kama hivyo, yeah.
Sawa sawa. Mimi naomba swali moja la kizushi la au sio? Bana ABBAH, juzi kati wakina Lokole nani walikumind sana kuhusiana na ndala zako zile brother. Hakuonekana umereact chochote la kujibu. Hivi ile ilikuwaje?
Watu jua hawajui. Watu wanaojua mambo, ndio maana hata kwenye comments kama ulifuatilia watu wengi walisema pale. Hujui, ukisafiri safari ndefu huwezi kuwa unavaa viatu. Ukicheck in unavua vua viatu, inakuwa haipendezi. Lakini pia usiseme ndala, uuliza ile ni ndala za aina gani. Zile ni Rely jeans bro, unaweza ukaenda uka Google the price ukajua ile ni shilingi ngapi. Sio ndala, ile ni Rely jeans. So unaweza ukaenda ukaangalia ni kiasi gani. So watu wengi ambao hawajui brand, ambao hawajui fashion, wanaweza kuwa wanaongea, lakini watu wanajua fashion waliwasema bwana Mnyamwezi amepoa na vitu kama hivyo. Sometimes it's good to be simple. Yeah.
Kuna tatizo kidogo ambalo sasa hivi wasanii wamekuwa nalo hasa inapokuja kwenye swala la fashion, eh? Tumeona sasa hivi grill ni meno yale imekuwa ni fashion kwa wenzetu ya muda mrefu, lakini kwa kwetu kidogo mtu akiweka tunauliza maswali pamoja na price. Though Marioo hivi karibuni interview yake ameonekana kama kajichanganya kwenye swala zima la price. Ukienda kwenye page ya yale meno wanakuwekea price inaanzia randi 5,000 mwisho mpaka randi 30,000. Lakini kwa maelezo ya mawili matatu niliyoyapata, Marioo anasema ametengeneza randi 50,000 ambayo ni sawasawa na milioni 7 na kitu. Lakini ukiongea na D-Fighter anakwambia randi 40,000. ABBAH, yale meno ya Marioo ni randi ngapi mpaka sasa hivi?
Bana, yale meno ni randi 50,000. Wale wanakuambia kwenye maduka kwenye jamani anatengeneza amekwambia randi 30,000 ni meno sita, sita juu, sita chini. Lakini Omari ametengeneza meno 10 juu, 10 chini. So unaona imeongezeka bei na ile ni dhahabu, eh. Na yeye mwanzo alikuwa yeye anajua usa price. Kwamba ni randi 50,000, ila alichanganya randi, kusema randi yeye amesema euro. Unajua hizo pesa za kigeni hizo, unajua. So alichanganya, lakini kiukweli zile ni randi 50,000 which inakuja kwenye milioni 7 kama na laki 6 hivi kama na laki 5 umo, yeah.
Okay, Marioo ni msanii ambaye anaonekana ni very smart, au sio? Inavyotokea situation kama hii, anakujichanganya kwenye interviews, anaongea vitu kama hivi, nyie kaka zake huwa mnatengeneza mazingira gani ambayo pia anaweza kumfanya jamaa aongee vizuri kwenye interviews?
Unajua yule hamna mtu amezaliwa anajua duniani. Hakuna huyo mtu amezaliwa anajua. Marioo yuko perfect sana kwenye muziki wake. Na tunajua Mungu hawezi kukupa zote, ukawa unajua kila kitu. Sometimes kukosea, kuteleza, mchecheto ipo, unajua. Kwa hiyo yeye nadhani kilichotokea sio kwamba labda alikuwa hajui, lakini ni vitu vya kigeni plus alikuwa na mchecheto. Unajua sisi hatukupanga, hatukutegemea kama tunaweza tukashuka pale airport tutakutana na waandishi wa habari, you understand me? So ilikuwa kama surprise kwake. Kwa hiyo ilimshtua kidogo kwamba na kutegemea kama angeuliza kuhusu meno, you understand me? Yeah.
Okay, by the way, kuna story ambayo pia ninayo behind hapa kwamba Sho Madjozi anadondoka Bongo kesho. Kuna project zozote ambazo pia ABBAH anaweza kufanya na Sho Madjozi?
Sho Madjozi is a family, kitu kama unachokijui. Sho Madjozi is my family.
Kwa hiyo ukiona Sho Madjozi amedondoka da, amedondoka Bongo, lazima kwamba tutakuwa na vitu vya kufanya vingi tu. Unajua, kwa sababu sisi ndio vitovu vyake, connections za huku na kule na vitu kama hivyo. So tegemea lolote. Yeah.
Kwa kumalizia hii hapa, miezi kadhaa iliyopita tuliona kwenye tuzo nchini Nigeria, alienda Marioo pamoja na DiamondPlatnumz, na pia picha ikapigwa, watu wakasema okay. Pia hapa karibuni wakati anarudi kutoka South Africa kuna picha pia ilionekana pia close pale na maneno mawili matatu. Any project kati yao watu wawili labda hivi karibuni?
Tutegemee Marioo msanii, Diamond ni msanii, is a icon out, ni icons za Tanzania. Kwa tutegemee chochote kutoka kwao. Yeah.
Thank you for your time, bro.
Nashukuru sana.